Hebu mwambie mwenzako, Mungu ni Mungu wa mipango. Ehe, ongea naye, mwambie ni Mungu wa mipango. Yes, kama kuna anayejua kupanga mission ni Mungu. Mungu anapanga kitu katika mfumo ambao watu wengi ni ngumu kufumbua au kuelewa. Kwa sababu Mungu anapanga mission yake mpaka uje kujua ni Mungu alikuwa anapanga ni mwisho kabisa. Kwa sababu hiyo ndio maana Mungu amesema kwenye Biblia mahali fulani, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ni neno ambalo watu wengi wanaliona ni gumu sana kulikubali, lakini Mungu anataka kusema anakuwa na mipango fulani ambayo mara nyingi sisi kama wanadamu huwa hatuijui, tunajua mwisho sana, au wakati mwingine tunashindwa kuijua kabisa. Lakini nataka nikupe habari njema jioni ya leo. Pamoja na wana wa Israeli kwenda Misri kama utumwani, lakini Mungu alikuwa na mipango mingi sana iliyosababisha aruhusu wana wa Israeli waingie katika nchi ya Misri. Moja, Mungu alitaka kutengeneza taifa ambalo atalitumia yeye ajifunue katika dunia tulio nayo. Haleluya. Haleluya. Mwambie na jirani yako, Mungu anapenda akutumie wewe kujifunua katika dunia unayoishi, katika jamii unayoishi, katika familia unayoishi, katika eneo unaloishi wewe, ili watu wamjue yeye. Okay. Sasa katika Mungu kuweka mipango yake hii, cha kwanza alitaka kupata taifa ambalo linajitengeneza katika mazingira yatakayokuwa tofauti na mataifa mengine ya kawaida. Kwa hiyo alimuondoa Ibrahim katika nyumba ya baba yake. Alimuondoa Ibrahim katika familia yake ya kawaida, akampeleka mahali, akampanda pale. Haleluya. Akamsimika pale, akamweka pale. Alafu Ibrahim alipoanza kuendelea, Mungu alijua bado Ibrahim ana connection au mawasiliano na kule alikomtoa, akamhamisha, akampeleka mbali zaidi. Tunakwenda pamoja eh? Yaani nataka nikupe siri ya level fulani. Watu wengi wanamuona Yusufu anapelekwa Misri na wanafikiri ni mipango ya shetani au mipango ya wanadamu au ni hasira za ndugu yao. No, Mungu alikuwa na mission ya kutengeneza taifa jipya ambalo atalitumia na liitwe taifa la Mungu aliye hai. Kwa hiyo akawapeleka tena mbali, akawapeleka Misri, wakaenda wakakaa kule. Katika maisha walioishi, waliishi miaka 430. Sifa kwa Yesu aliye hai. Miaka 430 kibiblia ni vizazi vinne. Yaani kila kizazi kimoja kilipewa miaka 100. Kwa hiyo ni vizazi vinne. Sasa vizazi vinne mara nyingi sana ukitoka mahali ukaenda ukaishi sehemu kwa muda wa vizazi vinne mbali na pale ulikokaa, ni rahisi sana hata wale watoto waliozaliwa huko hawatafahamu kule ulikotokea, hawatajua lugha ya kwao, hawatajua mila za kwao, hawatajua imani za kwao, hawatajua tabia za huko kwao, watabadilika. Na Mungu alipowapeleka Misri aliwatengenezea mahali panaitwa Gosheni, wakawekwa pale. Haleluya. Hawakwenda kujichanganya, Mungu hakuruhusu wakajichanganya na Wamisri. Hawakuoa kule kwa Wamisri, hawakuolewa kule kwa Wamisri, wakakaa Gosheni, wakatengwa, wakakaa kisehemu chao. Lakini Mungu akataka wakae pale mpaka vizazi vinne vipotee, alafu kizazi kile cha nne kuendelea ndicho kilitoka pale. Haleluya. Lakini Mungu akasema hawawezi kutoka mikono mitupu. Hawawezi kutoka mikono mitupu. Na maneno haya Mungu alimwambia Ibrahim zamani sana, kwa wale wasomaji wa Biblia. Alimwambia nitawaleta watu hawa, wataenda katika nchi ya ugeni, lakini siku ya kuwatoa watatoka na mali nyingi. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Kwani jamani mnanunua vocha kuweka mikono? Shangilia Mungu kwa nguvu inayotosha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Mungu alimwambia Ibrahim zamani, akamwambia watatoka na mali nyingi. Wakati mwingine tunaweza tukawa na historia ya familia, tunaweza tukawa na historia ya ukoo, tunaweza kuwa na historia ya jamii fulani kwamba wamekaa kwenye utumwa wa aina fulani kwa miaka mingi, lakini uwe na hakika siku Mungu anakuja kuwatoa, hawezi kuwatoa mikono mitupu. Atawatoa na mali, atawatoa na umiliki. Sema amina. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiruhusu adui yako akakushikilia kwa muda, siku ya kukutoa hawezi kukutoa bure, lazima utoke na vitu. Na ndio maana leo tunaenda kumwambia Mungu. Ni kweli jana tulimuomba kwa ajili ya kutoka mikononi mwa adui zetu. Amen. Amen. Lakini leo tunamwambia tusitoke mikono mitupu. Tusitoke mikono. Kuna watu wameingia kwenye utumwa wa magonjwa, kuna watu wameingia kwenye utumwa wa madeni na aina mbalimbali za utumwa, lakini Mungu anapokuja kukutoa kwenye huo utumwa, lazima utoke na vitu. Lazima utoke na vitu. Usipotoka na vitu utarudi utumwani. Unajua maskini ni rahisi kumfanya mtumwa. Bwana asifiwe. Hebu muangalie jirani yako. Maskini yoyote, nataka nikueleze kitu jioni ya leo. Maskini yoyote ni rahisi kumfanya mtumwa. Lakini mtu yoyote mwenye uwezo wa umiliki wa vitu ndani yake ni ngumu kumfanya mtumwa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mimi nakumbuka wakati fulani mtu mmoja aliwahi kunipa lift kwenye gari yake. Ni miaka kama ya 30 imepita, lakini nilikuwa bado kijana mdogo. Na aliponipa lift kwenye gari yake, akafika huko katikati ya njia huko tulikuwa tunaelekea, akawapa lift watu wengine ambao ni walevi walevi wenzake alikuwa nao. Alafu akawaambia mmoja kati ya wenzake wale alio, mwambieni huyo kijana awape nauli. Sasa nilikuwa nimemuomba na akakubali kunipa lift. Sasa nikamwambia, mbona nilikuomba lifti? Akasimamisha gari. Akasema kama hutaki shuka. Bwana Yesu atusaidie. Sio kwamba nilikuwa sina hela kabisa, lakini kile kitendo kilinisumbua kwenye akili yangu. Nikasema okay, sio mbaya. Maadamu huko tunakoenda naweza nikatembea, nikashuka. Akaenda. Bwana asifiwe. Miaka kama si mitatu minne mbele yake, yule jamaa akawa amefilisika. Na Mungu akawa amenibariki wakati huo, nikawa niko na pikipiki. Haleluya. Yeye amefilisika, hali ni mbaya. Gari bado analo, lakini amefilisika kiasi kwamba anaweka mafuta ya kupima. Kwa hiyo saa nyingine anaenda nyumbani aliwezi kutoka. Saa nyingine anatoka nalo nyumbani linafika mahali analisimamisha, anaenda sheli kwa mguu. Sasa mimi bwana, wakati huo na mimi Bwana amenisaidia, nimeanza kuteka nyara. Si upige makofi kwa Yesu aliye. Nimeanza kuteka nyara. Ninatoka mikononi mwa adui, lakini sitoki mikono mitupu. Mwambie mwenzako hakuna mtu anayetoka mikono mitupu hapa. Mwangalie usoni, mwambie sitoki tu hivi hivi. Yes, maana kuna muda ulimtumikia huyo adui. Kuna muda ulimtumikia na kuna faida alipata. Lazima umnyang'anye na Mungu atarudisha. Sasa wakati huu mimi niko na pikipiki yangu ambayo kwa kweli kwa miaka ile nilikuwa ninaonekana ni mtu mzito kidogo, sababu ilikuwa ni pikipiki moja nzuri sana, Honda Sport. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nikaingia sheli. Mimi nilikuwa natembea full tank kila saa, full tank. Kwa sababu nilikuwa naenda mbali kwenye huduma huku na kule na pikipiki yangu. Kwa hiyo nimevaa ma helmet yale, nimevaa majacket nini, nimekuja na mashine yangu, naingia sheli. Alafu ilikuwa pikipiki moja nzuri tulivu, haipigi kelele hata kidogo. Ilikuwa ya aina yake. Yaani nikija hata mpaka uliko huwezi kunisikia. Sasa naingia sheli, namkuta yule bwana aliyesimamisha gari akaniambia shuka. Yuko pale na kigaloni cha lita 3. Anateka mafuta ya petroli apeleke kwenye gari yake. Sasa mimi na mimi nikaingia pale kama unavyojua, na wakati ule nilikuwa kijana, kwa hiyo kasimama pale, nikafungua na mimi nani yangu tenki yangu pale, weka mafuta bwana.
Mimi namwangalia sasa, kwa kuwa nimevaa helmet wala hanijui, lakini niliangalia jinsi alikuja kunyenyekea, akanifuata, akaniambia, mzee wangu, na yeye ni mtu mzima, mzee wangu, kama unaelekea huku naomba hebu nipe lifti. Yaani nikamcheki hivi, ni huyu yule alipiga breki akasema kama hutaki shuka. Nini kinamfanya mtumwa leo? Kitu gani kinamfanya mtumwa leo? Kitu gani kinamfanya mtumwa leo? Ni umaskini. Kwa sababu gani? Umaskini ungekuwa hujamnyemelea, angekuja na gari yake, angejaza mafuta na asingeacha gari inaishia mafuta, mara anapaki njiani, mara anapaki pale. Nataka nikwambie jioni ya leo, hakuna mtu anayefanya urafiki na maskini. Biblia inasema maskini hana rafiki, lakini tajiri ana marafiki wengi. Wacha nikupe siri moja jioni ya leo. Kila kitu adui yako alichokizuia na kila alichokichukua, muda aliotumia wa kwako, aidha wakati ukiwa unaumwa au wakati ukiwa kwenye matatizo aliyoyaleta, lazima ayafidie, urudi na vitu vyako. Lazima ubebe vitu vyako. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo sio kanuni yangu, ni kanuni ya nani? Ya Mungu. Sifa kwa Yesu. Wangapi wako tayari kuondoka na vitu vyao? Wangapi wako tayari? Wangapi wana imani ya kuchukua vitu vyao? Mwambie mwenzako, nitachukua vitu vyangu. Nitakueleza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama adui yako aliruhusiwa kuweka ugonjwa ndani yako, ukaugua kwa mwaka mmoja au miaka miwili, na katika kuugua ulikuwa unapelekwa hospitali au unaenda hospitali, unatumia fedha na fedha na fedha, miradi yako inasimama, maono yako yanasimama, si ndio? Amen. Wakati miradi yako inasimama, ndio ilikuwa target ya adui yako. Kuna kitu alikuwa anakipata kutokana na hiyo hali. Kwa sababu kama ni mganga wa kienyeji, alisema alipelekewa habari zako na mtu, alafu yule mganga akasema okay, mimi namshughulikia. Ina maana yule aliyekupeleka kwa mganga ili uharibikiwe alikuwa anafurahi, si ndio maana yake? Na kuna faida alikuwa anaipata, anaijua yeye. Wamisri walikuwa wanapata faida kwa Waisraeli. Waisraeli waliwajengea miji, Biblia inasema wakajenga miji na majumba, wakajenga miji wakapata faida. Lakini Mungu alipokuwa anawatoa akasema nitawafadhili, manake nitawapa kibali. Haleluya! Mtu mmoja aseme amina. Hebu mwambie mwenzako utapewa kibali. Hebu mwambie tena utapewa kibali. Yes, Mungu akasema nitawafadhili, na ninyi mtawateka nyara wa Misri, alafu watawapa vyombo vya fedha, sema amina, na vya dhahabu na vya shaba na mavazi, mtawavika watoto wenu, ndipo mtatoka, hamtatoka mikono mitupu. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kama kuna mapepo yaliwahi kutumwa kwenu, yalitumwa kwa sababu kuna kitu yaliona, kuna kitu waliona wakataka kukichukua kile kitu. Inawezekana kwa muda fulani walifaidika kutumia, lakini siku ya leo tunasema Bwana akakupe kibali, akakufadhili. Unapotoka mikononi mwa hao watu, usiwaachie chochote cha kwako. Unatoka na vitu vyako, utatoka na watoto wako, utatoka na kazi yako, utatoka na ndoa yako, utatoka na biashara yako, utatoka na heshima yako, utatoka na cheo chako, utatoka na heshima yako. Ningesikia mtu anasema amina katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, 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 amen. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie utatoka na kazi yako, utatoka na cheo chako, utatoka na ndoa yako, utatoka na watoto wako, utatoka na mashamba yako, utatoka na mifugo yako, utatoka na magari yako, utatoka na pesa zako, utatoka na miradi yako, utatoka na biashara yako, utatoka na nyumba zako, utatoka na kila cha kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sasa unaweza ukasema, kwani mtumishi wataenda kunipatia kwa namna gani? Hiyo ni namna ya kiroho.
Kwa sababu hata walipokunyang'anya hawakukunyang'anya kwa kuambia lete, walikunyang'anya kwa namna ya rohoni. Hii ni namna ya imani, ni namna ya rohoni. Hata watu wanaposema, kuna watu wanaitwa chuma ulete. Chuma ulete haendi kwa jinsi ya mwili, anakuja kwa jinsi ya rohoni. Anakutengeneza wewe kuwa mtumishi wake bila wewe kujua, unamtumikia bila kujua. Na kama kuna mtu ambaye aliwahi kuingia mikononi mwa chuma ulete, siku ya leo tunamtuma malaika ya kwamba ni saa ya sisi kutoka, lakini tunaomba na mali zetu ukapate kuzichukua. Walitunyang'anya, tunataka warudishe. Ningesikia mtu anasema amina. Na ni kitu inawezekana. Mwambie ni rahisi, mwambie jirani yako ni rahisi sana. Sababu Biblia inasema ukiwa na imani na usipoona shaka, ukiwaambia mlima ondoka, unafanya nini? Unaondoka. Na hakuna kitu kisichowezekana kwa mtu aaminie. Na hii ni rahisi tu. Bwana asifiwe sana. Naomba uamini ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tunaosimama mbele yako na kulisema lile neno la Mungu, tumepewa kibali na Mungu aliye hai, na Mungu lazima atathibitisha neno lake. Maana yake ninataka kusema nini? Miaka yako iliyobaki ya kwenda mbele, kuna vitu utaviona vinakubali kwenye maisha yako, utaviona vinaanza kukubali kwenye maisha yako. Maana yake vile vyote ambavyo vilichukuliwa lazima utatoka navyo siku ya leo, na lazima utaenda navyo siku ya leo. Mungu akuinue sana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Usishangae ndoa zilizokufa zikafufuka zikawa hai. Nakumbuka ndoa moja ilikuwa imekufa miaka 14, sitasahau. Ndoa iliyokufa miaka 14, na wakawa wameachana kabisa, wamepeana talaka na kadhalika na kadhalika. Mama yuko huko, baba yuko kule. Lakini siku tulipofundisha somo moja linasema nguvu ya urejesho, yule mama akasema nimelielewa hili neno, nataka mume wangu. Na nataka nikwambie yule mume amerudi na wamefunga ndoa mpya na wana ndoa yao sahi. Kwa hiyo sio kwamba naongea vitu vya hewa. Mwangalie jirani yako, mwambie labda kwa sababu ninaongea polepole, sitaki tu kupigia kelele. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie real, Mungu ataenda kukutoa na vitu vyako. So katika kutoka kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, kuna vitu Musa alifanya au kuna vitu Musa alitaka kwa Farao. Amen. Amen. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua wakati unapoishi katika imani ni kwamba shetani hataki uwe na vitu vya kumtumikia Mungu. Katika vitu ambavyo shetani hataki kabisa, shetani hakatai ukiwa na upako. Sikiliza vizuri sana. Shetani hajisikii vibaya ukiwa na upako. Anajisikia vibaya kama ule upako utapata nyenzo za kufanyia kazi. Nani amenisikia ninachoongea? Nipungie namna hii. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri sana. Kama uko na upako, kama uko na ujumbe wa Mungu, lakini huna uwezo wa kwenda kuupeleka ule ujumbe, ule ujumbe unafia ndani yako. Halo? Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama una upako na mafuta ya Mungu lakini huna uwezo wa kuupeleka. Na ndio maana kwenye Biblia mahali fulani nasema wataendaje wasipopelekwa? Sasa unaweza kusema ukiwa na upako lazima upelekwe. Hakuna hiyo biashara. Hizo ni kanuni. Mungu asingeandika hapo wataendaje wasipopelekwa. Angesema tu upako utafanya nini? Utawapeleka. Lakini amesema kabisa wataendaje wasipopelekwa. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa na upako, unaweza kuwa na ujumbe, unaweza kuwa na nguvu za Mungu zote kabisa na zinakulemea, lakini kama huna nyenzo za kupeleka ule ujumbe kwa watu, ule ujumbe unakufa ndani yako, unafia ndani yako, hautafanya kitu chochote. Kwa hiyo shetani anajua kwa hakika nikibana maeneo ya vitu, hawa watu wakikosa vitu vya kumtumikia Mungu hawataweza kumtangaza Mungu wao, hawataweza kujenga ufalme wa Mungu wao. Kwa kati ya vitu ambavyo shetani hataki uwe navyo, na ndio maana kule nyuma wakati watu wa Mungu wanaanza kumpenda Yesu, walikuwa wanaona vitu kama vile haviko sehemu yao. Walikuwa wanaona kama uchumi na mali sio sehemu yao. Kwa hao watu wakawa kama wajinga fulani, na hawakuweza kupanua kabisa eneo la kumtangaza Mungu aliye hai, kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu bila nyenzo za kumtumikia. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kwa nini hata wakati mwingine Kwenye maeneo mbalimbali ya makanisa inakuwa ngumu sana kupitisha vitu ambavyo vinahusu mambo ya rohoni sana. Unajua ni kwa sababu akisimama mtumishi wa Mungu kama mchungaji, alafu akasema tunataka kufanya semina, alafu semina ina budget ya milioni 5. 90% ya wapendwa wanainama chini, wanaanza maombi. Baba, katika jina Yesu, gusa watu watoe hela. Maana imeshapangwa ni bajeti ya milioni 5. Maana yake tunahitaji nauli ya mtumishi, tunahitaji chakula, tunahitaji malazi, tunahitaji matangazo, tunahitaji na kadhalika. Si ni hela? Jamani, Bwana asifiwe. Unafikiri utaenda studio au kwenye radio ya mtu useme haleluya, nimejaa Roho Mtakatifu, nimekuja hapa, nguvu za Mungu ziko na mimi, tangazeni kwamba nina semina? Watakufukuza, watakutoa nje, watakuita mvamizi, umekuja kusumbua eneo la kazi. Unatakiwa ukifika kwenye redio useme nimekuja jamani, habari zenu nzuri. Ehe, nimeleta tangazo langu. Mnatangazaga kwa shilingi ngapi? Si tunatangaza kwa shilingi hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Nitangazieni mara mbili, hela yenu hii hapa. Hapo sasa ukianza kusema na nguvu za Mungu ziko, watasema amen. Lakini unakuja unawapigia kelele, unaambia nguvu za Mungu zipo, tangazeni, watakutia viboko na kwambia. Na shetani anajua. Mwambie mwenzako, ni lini umewahi kwenda mahali ukanunua kitu kwa kusema una nguvu za Mungu? Mwangalie tu. Mwambie ni lini umewahi kwenda ukasema ninapanda gari sasa, haleluya, sasa mimi naenda Dar es Salaam, haleluya, alafu naketi na nguvu za Mungu. Utauawa. Usimenielewa ninachoongea? Utaaibika, watakuita kichaa, watakuita mwenda wazimu, yaani watakutukana, watakashifu Mungu wako. Lakini hebu fikiria umetoka nyumbani, sema amen. Bwana asifiwe sana. Umetoka nyumbani, tunasema kule kwetu Arusha, sijui huku kwenu, umeulamba, umepiga pamba yako safi, unaingia stendi pale au unaingia kwenye ofisi ya gari, unasema mimi nataka kwenda Dar es Salaam. Yes, unataka kwenda na gari gani bwana? Siku hizi kuna magari mengi, kuna ya kawaida, kuna VIP, kuna VVIP. Alafu unachagua pale, unasema hebu nipe VVIP pale. Ni shilingi ngapi? Unaambiwa, unasema kacha kacha kacha, unatoa pale. Unaenda, unasikiaje? Wala watu wanaanza kusema huyu mtu bwana, huyu mtu smart, huyu mtu smart. Sasa ukiwachanja injili pale wanakusikiliza. Lakini ukienda kumwambia mimi sijui nani, watakutukana. Na ndicho shetani anatafuta. Anatafuta watu wa Mungu wakose vitu ili wadhalilishwe. Na Mungu naye amesema hawatadhalilishwa, watatoka na vitu vyao. Hawataaibishwa, watatoka na vitu vyao. Hayo makofi sijajua kama ni ya mtu anayeelewa. Nasema hawataaibishwa, hautaaibishwa, utatoka na vitu vyako, fedha zako, dhahabu yako, nguvu zako, uwepo wa Mungu, neema ya Mungu na vitu vya kuonekana utatoka navyo. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sasa kwa nini nakwambia haya maneno leo? Nataka uangalie katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Nataka ufungue pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari mmoja pale ambao Mungu atakupa kuelewa. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 25 na 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24, 25 mpaka 26. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi: Farao akamwambia Musa, akamuita Musa na kumwambia, haya nendeni. Hebu sema haya nendeni. Sema tena haya nendeni. Mtu akikwambia haya nendeni maana yake nini? Amekuruhusu. Tuko pamoja? Amefanya nini? Amekuruhusu. Anasema haya nendeni mkamtumikie Bwana. Haya nendeni mkamtumikie nani? Bwana. Lakini anaweka sheria au anaweka kigezo. Anasema kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe, lakini watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Kondoo zenu na ng'ombe zenu waachwe, lakini watoto nendeni nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mimi napiga picha nasema kama ingekuwa ni watu wa leo wangesema potelea mbali, twendeni tu tutoke kwenye haya mateso. Twendeni tu, Mungu atajua huko mbele ya safari. Kuna mambo mengine hautakiwi kusema Mungu atajua mbele ya safari. Yanatakiwa uyajue kabla hujaanza safari. Ndani ya maisha yako na ufahamu wako kati ya wewe na Mungu, ili ujue sheria, kanuni na taratibu na maagano ya Mungu juu ya maisha yako. Musa akasema katika mstari wa 25. Musa akasema, hebu sema Musa akasema ni lazima. Hey, ongea sasa, sema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka ya kuteketeza, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Ni lazima, ni lazima, ni lazima. Sema tena ni lazima. Aha, sio maombi, sio majadiliano, sio mashauriano, sio Mungu akipenda, sio Mungu akitaka. Ni lazima. Kuna mambo lazima uyajue, ni lazima yafanyike katika wakati fulani. Nipungie hivi kama unanielewa vizuri sana. Mwambie mwenzako tuko shuleni hapa. Ningekuwa kwenye mkutano wa Injili, unafahamu ningehubiri kwa staili gani. Lakini kwa nini Farao anasema acheni ng'ombe na mbuzi na kondoo? Kwa nini? Alafu nyie nendeni. Cha kwanza alijua hawawezi kwenda mbali kwa sababu hawatakuwa na chakula. Cha pili alijua hawawezi kwenda kumwabudu Mungu. Kila Mungu anataka sadaka. Kwa hiyo hawana kitu cha kumtolea nani? Mungu wao. Hawawezi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo aliwazuia mali, aliwazuia vitu ili kusudi washindwe kwenda wanakotakiwa kwenda. Kwa hiyo alijua watafika tu hapo mbele, njaa ikiuma watarudi. Lakini pia aliteka zile mali, alitaka kuteka zile mali akijua kwamba nikizuia mali zao, wakienda lazima watazirudia mali zao na wataendelea kukaa hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo, ndiyo maana unaona katikati ya watu wa Mungu waliookoka, watoto wa Mungu wengi sana hawana upenyo wa kiuchumi, si kwa sababu hawafanyi kazi. Adui yao anazuia mali akijua kwamba wakiwa na mali watakuwa na sadaka, lakini watakuwa na maisha ya uhuru ndani yao, na hawatakuwa watumwa wa mtu yoyote, hawatakuwa waoga, hawatakuwa watu wa kunyenyekea chini ya vitu vingine. Kwa hiyo hawatarudi mikononi mwa adui. Kwa hiyo anajaribu kuzuia mali, na watu wengine sasa amezuia mali mpaka amewaharibu akili, kwa sababu wanaona watu wengine wana mali wao hawana. Unakuta mtu anaanza tu kusema, nakwambia usione watu wana mali, yani wana mali huwezi kujua imetoka wapi. Mimi sitaki kujua wewe mali yako umetoa wapi, lakini nataka utoke mikononi mwako mwa adui yako na mali zako na vitu vyako ukamtumikie Bwana. Huwezi kumtumikia Mungu bila vitu. Haleluya. Muulize mwenzako, kwani wewe unataka vitu vya nini? Unataka vitu vya nini? Unataka vya nini? Jamani, Bwana asifiwe. Lazima ujue kwamba uko kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kila kitu ni kwa ajili ya kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo Farao akazuia ile mali, lakini Musa naye akasimama kwa niaba ya Waisraeli akasema ni lazima. Na mimi leo hapa nasimama kwa niaba ya kila mmoja, ni lazima watoto wa Mungu watoke na vitu vyao. Ni lazima. Hata wewe ulioko kwenye mtandao, ni lazima utoke na vitu vyako. Umesoma, una elimu, una ujuzi, lazima ujuzi wako upate nafasi ya kukuletea matunda. Umeishi mahali unafanya kazi, lazima kazi yako ikuletee matunda. Leo ni siku ya kumwambia adui hatukubembelezi, ni lazima. Mwambie jirani yako sio tunambembeleza, ni lazima. Sema ni lazima. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Sasa mstari wa 26 unasema, Musa anaendelea kutoa maelezo, anasema makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia hata nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imetupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Mungu. Unaona sasa sera au mpango uko hivi. Kumtumikia Mungu hakuwezi kukafanikiwa kama hakuna vitu ndani. Kwa nini tunatafuta utajiri?
Na kuna watu wengi sana wanalalamika siku hizi wahubiri wanahubiri utajiri. Sio kwamba tunahubiri utajiri. Mungu ndiye anayehubiri utajiri tangu kuumbwa kwa dunia. Hajawahi kuhubiri umaskini. Mungu hajawahi kusema njoni mnifuate niwape umaskini. Mungu hajawahi kusema njoni mje mkavae viraka. Mungu hajawahi kusema njoni muwe ombaomba. Mungu alisema nitajaza ghala zenu na mashinikizo yenu yatafurika divai na mifugo yenu itazaa na ghala zenu na akaunti zenu zitakuwa na vitu. Mungu hajawahi kusema juu ya umaskini kwamba utaambatana na wewe. Sasa kuna watu wengine wanafikiri kukaa kimaskini maskini ndio basi wamekuwa watakatifu wanaenda mbinguni, na wakiona hata watumishi wengine wamekaa kaa kiaina wanasema huyu hanaga makuu, huyu hana makuu, huyu ndio mzuri, huyu ndio mtumishi wa Mungu. Achana na huo ujinga. Mungu anasema nitakubariki uingiapo na utokapo. Mungu anasema nitakufanya kichwa. Mungu anasema utamiliki. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananisikiliza sawa sawa? Na hakuna kama sisi ni sura na mfano wa Mungu, lazima tumiliki. Nakwambia usikubali kwenda kaburini ukiwa mchovu. Nenda kaburini siku zikiwa zimeshiba miaka na mali na vitu katika maisha yako. Biblia inasema Ibrahimu akalala akiwa mzee sana, aliyeshiba vitu, siku na mali. Wewe unataka kwenda kulala, hata watu wakipita kwenye jeneza lako wanasema mbona amekauka namna hii? Mbona amekauka hivi? Watu wengine watakuwa wamekauka sana. Mwambie mwenzako sio wewe lakini. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna misiba mingine ukienda kweli unashangaa. Unaweza ukafa na ukazikwa faster faster. Maana hakuna namna watu wanaweza kukaa wakisubiri habari zako, hamna kitu. Unakimbizwa kama vile mwenge unapita mahali. Lakini ufike mahali, ndiyo Biblia inasema mauti ya mcha Mungu ina thamani. Oh yes, haleluya. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Mauti ya mcha Mungu ina nini? Ina thamani. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mwangalie jirani yako, mwambie kama kuna adui aliyeshikilia kitu changu, ni lazima leo aachie. Ongea katika nguvu, sema ni lazima achie. Na ni lazima nitoke navyo. Pote mbali, hata kama umepambana miaka mingi. Waisraeli walikaa miaka 400, lakini mwaka wa 430 wakatoka na vitu vyao, wakatoka na kondoo zao, wakatoka na mbuzi zao, wakatoka na ng'ombe zao, wakatoka na mafungu yao. Inawezekana umepambana, inawezekana umepigana, inawezekana umeshindana, kila mahali umekuwa unafeli, lakini neno la Bwana jioni ya leo linasema utatoka na vitu vyako vyote mikononi mwao. Bwana atakupa kibali, Bwana atakufadhili wewe, watakupatia. Haleluya. Mwambie mwenzako itapiganwa vita mpaka shetani aone rangi zote hapa. Ni vita, sio kwamba tunaenda kumuomba, tumuombe hapa, ni vita tunaamuru, hakuna kumuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na usije ukaanza kusema Baba, ikiwa ni mapenzi yako Baba, nianze kupata mali. Ni mapenzi ya Mungu kabla hujazaliwa uwe navyo ili umtumikie. Ndio maana Mungu aliamua kuambia msitoke bila vitu, msitoke mikono mitupu, nitawapa kibali. Haleluya. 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 Wimbo wa maisha magumu hautakiwi kuimbwa na watoto wa Mungu. Wanatakiwa waimbe mataifa. Sababu Mungu alisema hao ndio watasikia njaa na baridi. Lakini watoto wa Mungu waliambiwa watakula na kushiba na kusaza. Lakini unaona wimbo ni mmoja tunao. Wao wanao na sisi tunao huo huo. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Lazima tuwe na wimbo wetu. Lazima tuwe na wimbo wetu. Mwambie mwenzako lazima tuwe na wimbo wetu. Tuwe na wimbo wetu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Wauweza, wauweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako wimbo wa tabasamu.
Wimbo unapiga wimbo mpaka meno 32 yanatoka nje. Alafu uso umekunjuka, nafsi inafurahi. Unatembea mwendo kama umetoka bungeni kutoa mada pale. Unaenda, sio unaenda kama unaanguka kwenda kuokota maharage yaliyomwagika. Unatembea, unafurahi. Simba wa kabila la Yuda ameyazingira maisha yako, ameteka mateka, amempatia Bwana heshima yake. Na huyo ndio tunamwamini, huyo ndio Mungu tuliye naye. Sema amina. Sema amina. Hakuna habari ya mchawi wala mganga. Wachawi tunaweka chini ya miguu. Biblia inasema nimemweka adui yako chini ya miguu yako. Today, jioni ya leo, na Bwana akamweke adui yako chini ya miguu yako. Upite juu yao, uende kwenye utukufu wa Mungu aliye hai. Uende kwa heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mwenye heshima kwa Bwana aseme amina. Mtu mwenye kuamini na aseme amina. Mtu mwenye kufurahi na aseme amina. Piga kelele, sema nitatoka na vitu vyangu na nitatoka nikiwa na furaha. Sema amen tena. Haleluya. Haleluya. Kama waliiba kwa njia yoyote, maana kwenye ulimwengu wa roho kuna wizi kama ulimwengu wa mwili ulivyo. Wanaiba kama wanavyoiba kwenye. Unajua kwa nini mamajusi waliamua kuifuata nyota ya Yesu? Unajua tunasoma kwenye Biblia shortcut. Kulikuwa na mamajusi wa mashariki, wakaiona nyota, wakaifuata. Mwambie mwenzako haikuwa rahisi hivyo. Wale mamajusi walikuwa ni waganga. Ni waganga wa kienyeji wale. Sio Wakristo, walikuwa waganga. Wale walikuwa wasoma nyota. Sio, umenielewa? Nyie watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mamajusi hawakuwa Wakristo, walikuwa wasoma nyota, wanajimu. Yes, wapagani. Kwa hiyo walikuwa wanasoma nyota kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuzipindua, kuzitoa eneo husika, kuzipeleka eneo jingine, kupeleka kule wanakotaka wao, ili wazitumie kwa faida yao. Ni kitu kinawezekana tu kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Hata akili ya mtu huwa inaibiwa. Akili ulionayo wewe inaweza ikaibiwa na ikatumika kwa mtu mwingine. Hayo mambo ya rohoni. Yaani mtu anaweza akachukua akili ya mtu mwingine akafanya transformation, akabadilisha ya kwako ikabaki ikaenda. Kama hujui hii, nenda kwenye mashule ya sekondari na mavyuo, unashangaa. Mtu alikuwa anapata vizuri tu division 1, division 1. Ghafla unasikia amefeli. Amefelije? Hata yeye mwenyewe anashangaa. Walimu wanashangaa, wazazi wanashangaa, amefelije hapa? Unaweza ukachange, ukabadilishiwa, sura yenyewe inabadilishwa. Wewe unaweza kuwa una sura nzuri ukiiona kwenye kioo, lakini watu wengine wale muhimu wanapokuona hawaioni hiyo sura. Kuna mtu mwingine anatumia sura yako, yuko kule Kariakoo au yuko kule mnakoita nyie na Manga, sijui sokoni wapi huko. Yuko kule na anazurura kule sokoni, anatembea na sura yako. Na unaweza ukafikiri nakutania, sikutanii kabisa. Ni kitu ambacho ulimwengu wa roho unaweza ukafanya. Ulimwengu wa roho unaiba vile vitu ambavyo haviibiki kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tunakwenda pamoja eh? Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Mtu anaweza, ulimwengu wa roho unaweza ukachukua sura yako ukaipeleka mbali na mtu akasema nimemuona fulani mahali fulani na hujafika pale. Sasa wale mamajusi, nisikilize, si kwamba walikuwa wanaitaka kuisujudia ile nyota ya Yesu kwa hiari. Walipotaka kuikamata wakashindwa, wakataka kuibadilisha wakashindwa, wakataka kuizuia wakashindwa, wakaona kilicho busara ni kuifuata. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anaenda kufanya jambo mpaka adui zako waone busara ni kufuatana na wewe. Busara kwao ni kukaa chini ya miguu yako. Haujapiga makofi maana hujaelewa. Rafiki yangu mmoja sitamsahau, alikuwa mchimba madini. Alipokuwa anachimba madini alikuwa ameokoka na tulikuwa tunaomba naye, anampenda Yesu. Alikuwa na jamaa yake mwingine anachimba madini sehemu nyingine pembeni yake. Huyu jamaa alikuwa ni wa dini nyingine, asikiaye na afahamu. Tuko pamoja? Yule jamaa huyu bwana huyu aliyeokoka akawa anapata madini kwenye shimo lake. Anapata madini.
Sasa yule akaenda kwa mganga kwenda kuchawia hili shimo hapa ili abadilishe yale madini yaende upande wake. Kaenda kwa mganga. Sasa nisikilize vizuri sana. Alivyoenda kwa mganga, yule mganga akamfanyia kile alichofanya. Haleluya. Jamani, tuko pamoja? Yule mganga akamwambia, huyu mtu ambaye umemleta ili kusudi nichukue mali zake nikupelekee, ufalme alionao hauwezi kuruhusu hizi mali zikahama. Kanisa, ungepiga makofi ya kutosha basi na wewe. Tunakwenda pamoja eh? Hauwezi kuruhusu nini? Hizi mali zikahama. Akamwambia, ukitaka upate na wewe riziki ya kula, kamuombe kazi, ukae kwenye kazi yake. Ukikaa kwenye kazi yake ukamtumikia, utatembelea baraka yake na wewe utapata chochote cha kukusaidia. Mganga akamwambia, hapa huyu hafai. Na nataka nikwambie, kuanzia leo mpaka tumalize hii semina, utaenda kuwa mtu asiyefaa kuchezewa na hao maadui. Sio kila siku tu wanapita pita wanakugusa. Nataka nikueleze, tutafanya maombi hapa mengine. Wewe usiwe mvivu wa kuja tu. Kuna siku tutafanya maombi ya kukufanya uwe mtu ambaye hachezewi na hao maadui. Kwa hiyo yule jamaa akarudi, hakusema. Ni watu wanaishi mpaka leo na ninawafahamu. Akaenda kwa yule bwana akamwambia, naomba unipe ruhusa na mimi nifanye kazi kwenye shimo lako. Yule bwana akamwambia, hapana, wewe si tajiri mwenzangu, kwa sababu ni matajiri kwa pamoja. Sasa wewe ni tajiri, wewe una shimo lako kule na mimi uje kuzama kwangu. Akasema hapana, wewe achana mambo ya utajiri bwana. Mambo ya utajiri weka mbali. Yaani mimi nataka na mimi nipate riziki tu, kwa sababu wewe naona unapata riziki. Mungu akinisaidia na mimi nikipata riziki hapa kwako, basi nitarudi kule kwangu. Akamuomba, akamwambia, lakini yule bwana akamwambia, lakini mimi sijakuajiri kwangu uje kunani kwangu bwana. Wewe ni tajiri kama mimi. Matajiri unajua tunaheshimiana na nini. Akamwambia, wewe niache bwana, mimi nipe ruhusa tu na mimi nifanye kazi. Akamwambia basi nenda. Jamaa akaingia chini kwenye shimo, akaenda kupiga nyundo, akaenda kushika diga kule chini, choronga miamba, weka akapata na yeye riziki madini alikotoka, akachukua na yeye kidogo, akapata riziki. Sasa alipopata riziki ya kutosha kumsaidia kwenda kusukuma kule kwake kwenye kazi yake, akamuita yule bwana jioni moja, akamwambia, naomba tafadhali tuonane mahali fulani tule chakula cha jioni. Nataka nikwambie, adui zako watafunua maungo yao, wataonyesha njia zao mbele yako. Yaani Mungu anapokutoa mikononi mwao, asikutoe tu mikono mitupu. Akikutoa vizuri, watakwambia kila kitu. Yule bwana wakaenda wakala chakula cha jioni, akamwambia, mimi nakueleza bwana, unajua siku ile nimekuja kuomba kazi kwako, sio kwa sababu nilikuwa nahitaji kufanya kazi, lakini nilikuendea kwa mganga. Haleluya. Na yule mganga akaniambia, haiwezekani mimi kuchukua sehemu ya mali yako ikahamia kwangu kwa sababu ya ufalme ulio nao. Kwa hiyo ili nipate na mimi riziki nije kufanya kazi kwako. Kwa hiyo ndio maana nikaja kufanya kazi kwako bwana. Basi yule bwana akamwambia, sawa, umeona Mungu wangu alivyo, kwa hiyo mheshimu Mungu wangu. Wakapeana mikono, maisha yakaenda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna namna unaweza ukaishi vizuri bila kupata msaada sahihi wa kimungu kwenye maisha yako. Lazima upate msaada sahihi. Na wakati msaada unatoka, usisahau jinsi ya kufanya ule msaada uwe na maana kwenye maisha yako. Na ndio maana jioni ya leo tunasema usitoke mikono mitupu. Lazima utoke na kila kitu cha maisha yako. Na ndio maana Musa akasema haiwezekani tukatoka tukaacha kitu. Hata ukwato wa ng'ombe aliyekufa hautabaki hapa, tutatoka nao. Na mimi nakwambia hakuna kitakachosalia ikiwa unaamini ya kwamba Mungu anayesema yu hai na yuko hapa, na yuko hapo unakomsikiliza, yuko kwenye neno lake, hautatoka mikononi mwa adui zako mikono mitupu. Kila kitu kitarejeshwa katika jina la Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu. Amen. Hii ni vita. Mwambie mwenzako hii ni vita. Yes. Sikiliza.
Maisha ya kiuchumi au maisha ya kumiliki vitu, Biblia inasema mali huwa zinafichwa. Hebu sema mali zinafichwa. Yes. Biblia inasema mali hufichwa na kufungiwa gizani. Maana yake zinafichwa, hata kama ziko mahali uliko hutaziona. Zinawekwa gizani ili usizione. Lakini Mungu anasema nini katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3? Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Ninaomba ufungue kwenye Biblia yako. Isaya 45 2-3. Isaya 45 2-3 inasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali paliko paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Nami nitakupa hazina za gizani. Piga makofi kwa Mungu aliye hai kama unaelewa. Sema hazina za gizani na mali zilizofichwa. Sema na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Yes, kuna mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kila mtu wa Mungu ana package yake Mungu alimwekea. Kila mtu anayenisikiliza ana package, una kifurushi ambacho kinatakiwa kiwepo kwako ili kigaramikie maisha yako, kigaramie utumishi wako kwa Mungu, kigaramikie kila kitu Mungu anachotaka ufanye mpaka siku utakapoondoka katika hii dunia uwe umemaliza kazi. Lakini kwa sababu adui alipata nafasi, akatukamata, akakamata watu wake akawatia utumwani, alichukua na ile mali akaifunga kwenye mahali, akaiweka kwenye giza, akaifunga kwenye milango ya shaba, akaifunga kwenye mapingu ya chuma, akaifunga mahali ambako huwezi ingia kwa kawaida. Na ndio maana unajaribu kuona ndani yako, kuna watu unasikia kabisa ndani yako, mimi ninaweza kufanya 1 2 3, mimi ninataka kuwa hivi, unasikia ndani, lakini kufikia kitu ambacho unakiona unakuta haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mapingu ya chuma na malango ya shaba yamesimama mbele yako, na vitu vyako huoni unaenda kuvipatia wapi. Na ndio pale unakutana na mtu anasema sijui hata nifanye nini, lakini sioni hata kitu cha kufanya. Mali zake, vitu vyake, vision yake imewekwa kwenye giza. Mungu anasema nitaenda mbele yako, nitasawazisha mahali paliko paruza na kuyakata mapingu ya chuma na kukata milango ya shaba. Nitakupa mali na hazina zilizofichwa za mahali pasiri. Mtu mmoja aseme amina. Sema kuanzia leo, hiyo mali ya sirini iliyofichwa naenda kuichukua, maana Bwana amesema. Sema maana Bwana amesema. Uwe serious. Mimi nakwambia, anaposema mali zilizofichwa za mahali pasiri atakupatia. Amen. Na ndipo anasema, ndipo utakapojua, upate kujua mimi ni Bwana, nimekuita kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Moja ya kitu kinachothibitisha umwamba wa Mungu, hebu sema umwamba wa Mungu, ubabe wa Mungu wetu. Kunja hata kangumi basi, atsie, unasema tu ubabe wa Mungu, umelegea kama nani? Sema umwamba wa Mungu wetu, ubabe wa Mungu wetu. Yes, ni namna atakavyokustawisha bila kujali wewe uko wapi, unasemwaje na watu, wanakuonaje, una elimu kiasi gani, wewe ni mtoto wa namba ngapi, wewe umetoka kabila gani, wanasema nini. Wengine wanasema haufai, yeye anaamua kusema unafaa. Wengine wanasema huwezi, anaamua kusema unaweza. Wengine wanasema haitakiwi, Yesu anasema inatakiwa. Wengine wanasema asipewe, yeye anasema anampatia. Huyo ndio Yesu ambaye ni mwamba wa wokovu wetu. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie kitu cha kawaida. Na ni mpango wa Mungu utoke mikononi mwa adui na mali nyingi Kama ilivyoandikwa katika Mwanzo 15 mstari wa 14. Mwanzo 15 mstari wa 14 peke yake. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Kwa hiyo Mungu ameweka mfumo wa kutoa na mali nyingi. Lakini kitabu cha Ayubu sura 20, kitabu cha Ayubu sura 20 kinasema mstari wa 15. Kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 15 inasema hivi: amemeza mali naye ataitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Amemeza mali naye ataitoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ataitapika. Hebu sema atatapika. Sema yule aliyemeza vitu vyangu, heshima yangu, utawala wangu, mamlaka yangu, mali zangu, uwezo wangu, ataenda kuitapika, maana Bwana amesema. Ataitoa tumboni mwake, ataitapika. Maana yake Mungu anairejesha kwako. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Hiki ni kitu cha jinsi ya rohoni, lakini lazima akili yako ijue. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa bila namna hiyo huwezi kumtumikia. Unaweza ukawa na nia ya kumtumikia Mungu na ukashindwa. Unaweza ukawa na moto wa kumtumikia Mungu na ukashindwa. Maana tukisema kumtumikia Mungu sio kuhubiri peke yake. Sio kuhubiri peke yake. Hapana. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako sio kuhubiri peke yake. Hata mhubiri unavyomuona kama hivi, nimevaa. Kuna mtu amenivalisha. Kuna mtu amenivalisha. Na wewe unaniona mimi, lakini kuna huyo mtu aliyenivalisha. Naye Mungu anamuona amefanya kazi. Sema amina. Punga namna hii. Jioni ya leo nikaombe na wewe kama una imani ya kwamba Mungu amesema hautatoka mikono mitupu, basi na kesho tutakuwa na maombi maalum ya kukufanyia mlango usiofungwa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kesho tutakuwa na maombi tena mahali hapa. Wangapi wana amani ya kesho tena tutakuwa na maombi? No, kesho tutakuwa na maombi ya kuongeza thamani yako, kuongeza thamani yako, thamani yako. Yes. Kwa hiyo tutajumlisha maombi mawili ya leo na kesho. Tutayatolea sadaka maalum siku ya kesho mbele za Mungu aliye hai. Hebu nyanyua mikono yako juu. Okay, kabla hatujaenda kuomba, naomba hizi bahasha zigawanywe zote kwa wale watu wa Mungu. Zigawanywe zote wale wahudumu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, mamlaka ni yako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Mwambie Bwana ni wewe. Hallelujah. Yes.
Ajili yetu ni wewe, ni wewe Yesu, ukatukomboa. Sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, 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 unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili wewe.
Abudu, neema ya Mungu ije juu yako.
Nani kama wewe? Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, hakuna kama wewe. Unastahili Yesu, unastahili wewe, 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 Bwana, Bwana, Mungu wa miungu, Bwana wa wafalme, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Inua mikono yako juu, endelea kusema wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, niko ambaye niko. Tamka maneno ya kimamlaka. Wewe ndiwe uliyeikata bahari ya Shamu, wewe ndiwe uliyelipasua kaburi la Lazaro, wewe ndiwe ambaye umesema jioni ya leo ya kwamba e Bwana, sitatoka mikono mitupu, sitatoka mikono mitupu. Utanipa kibali mbele ya adui, nami nitawateka nyara adui zangu, nao watali na hazina zilizowekwa gizani ninaenda kuzichukua. Sema ninaenda kuzichukua. Sema ewe adui, ewe nyoka wa zamani, ewe nyoka wa zamani, chochote ulichomeza kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kila ulichomeza, kama umemeza afya ukaitapike leo, kama umemeza uchumi unautapika leo, kama umemeza sura yangu unaitapika leo, kama umemeza cheo unakitapika leo, kama umemeza heshima yangu unaitapika leo, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na neno la Bwana unaenda kutapika. Enyi wachawi mnatapika, enyi waganga mnatapika, enyi mizimu na miungu mnatapika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa mamlaka, mnatapika, mnatapika. Tapika mali, tapika fedha, tapika dhahabu, tapika kila eneo, tapika maisha yangu, tapika baraka, tapika kila mlichomeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tapika ndoa, tapika watoto, tapika kila eneo, achia, achia kila eneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatutatoka mikono mitupu katika jina la Yesu Kristo. Ramashatarabasaka rimando robosaya. Yes, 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 yes. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu na mamlaka katika jina la Yesu, kila kilicholiwa pale, kila kilicholiwa na mado, kila kilicholiwa na nzige, kila kilicholiwa na torozo, na hiyo miaka ya hasara inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurudishwa, inakwenda Katika jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu.
Sikiliza wewe adui, kila ulichoshikilia kinakwenda kuachiliwa, kila ulichoharibu kinakwenda kuuishwa, kila kilichowekwa mateka kinakwenda kuwa huru leo, maana ulichoiba kinakwenda kurejeshwa, kila kilichofungwa kinaenda kufunguliwa, kila kilichowekwa mateka kinakwenda kuwa huru katika jina la Yesu.
Yes.
Ewe mchawi, lisikie neno la Bwana. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia enyi makaburi mliomeza mauti, mlizomeza nyota, leo mnapasuka, leo mnapasuka, na hiyo minyororo leo inakatika, leo inakatika, na hiyo malango yatakwenda kupasuka katika jina la Yesu. Na hiyo malango,
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
na hiyo malango, na hiyo malango,
Achia, achia, tapika, toka ewe adui, achia, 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 ewe adui, achia, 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 achia mali, achia, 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 toka, achia, tapika, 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 tapika. Ninaikata milango ya shaba, ninaikata milango ya chuma, ninakata pingu za chuma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai. Nataka kusema na malango ya kuzimu, nataka kusema na malango ya giza, nataka kusema na kila lango lililomeza chochote cha mtu yoyote hapa, chochote ulichomeza. Kama ulimeza ndoa, unaitapika, ninaamuru itapike jioni ya leo. Achia maisha ya huyu mwanamke, achia maisha ya huyu mwanaume, achia maisha ya huyu kijana, achia maisha ya huyu mzee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia elimu, achia cheo, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kamata uchumi, magonjwa, magonjwa, achia, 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 magonjwa, achia, ya magonjwa, achia, magonjwa, achia, chochote, kama
Nguvu za mateso, nguvu za kuzimu na mauti, rakamashekete rapo out, achia, nasema achia, achia kila eneo ulilolishika, kila eneo ulilolizuia, kila eneo ulilolikamata, kila eneo ulilolishikilia, katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
hizo roho za jangwa, katika jina la Yesu, hizo roho za mapoza, hizo roho toweka sasa, sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, katika
Out! Milango ya giza, nasema milango ya giza, every demonic power, kila adui alichomeza anaenda kukiachia, nasema achia
jina la Yesu. Kwa sababu mipaka, achia, achia sasa, katika hizo roho za umaskini,
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
hizo roho
Elimu yao, vyeo vyao, kazi yao, afya yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
hizo roho, achia sasa, sasa, achia sasa, achia kwa jina la Yesu,
Hebu sikiliza nikwambie kitu. Ukiwa umeinua mikono yako kuelekea juu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nyoka yule wa zamani aliyemeza alichomeza, ninakanyaga kichwa chake katika jina la Yesu Kristo. Elimu iliyomezwa, cheo kilichomezwa, afya iliyomezwa, shakamoko sataraposaya raboko sakaramasheterebosaya.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Malaika wa vita Aliye na upanga wa moto yuko juu yako, ewe adui, ewe Farao wa maisha ya mtu huyu, na moto wa Bwana na upite juu yako.
ndio Bwana, Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Achia hazina zake, achia hazina ulizoshikilia, achia hazina ulizoshikilia, achia hazina ulizoshikilia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Watu hao wanatoka, hawatoki mikono mitupu, wanatoka na biashara zao, wanatoka na watoto wao, wanatoka na mifugo yao, wanatoka na kilimo chao, wanatoka na mashamba yao, wanatoka na mali zao, wanatoka na uwezo wote katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Wanatoka na fahamu zao, wanatoka na baraka zao, wanatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mungu wa mianga, wewe ndiye Mungu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ninahisi nguvu za Mungu zinafanya kitu katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Pale walikochukua kitovu chako wakakichimbia na wakakuunganisha na mateso, hayo mateso ninayasemesha sasa.
Ndio Bwana.
Hayo mateso waliokuunganisha nayo, ewe mateso na maumivu usiokoma, mateso yasiyosikia dawa, mateso yasiyokoma, ninayakata kwa moto wa damu ya Yesu. Hicho kiunganishi ninakikata kwa moto, ninakikata kwa moto, ninakikata kwa moto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Achia maisha ya huyo mtu, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita sasa, ikafanye vita sasa, ikafanye vita sasa na nguvu za giza, ikafanye vita sasa na nguvu za kuzimu, ikafanye vita, ikafanye vita.
Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita.
Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu. Yes. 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 Yes.
Ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, kila mahala ni damu ya Yesu.
Nguvu za Mungu aliye hai. Bwana watoto wako ninaamuru wakatoke, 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 wakatoke.
Ni moto, ni moto ulao, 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 ni moto ulao. Mchawi huna pa kujificha, huna pa kujificha.
Yes.
Madhabahu za familia mnabomoka sasa, mnabomoka sasa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya familia, hamna mamlaka tena, hamna mamlaka tena.
Sikiliza, sikiliza.
Achia mtu huyu katika jina la Yesu.
Ninaona kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye wamemuunganisha na mateso kama vile kitovu kimeunganishwa.
Ndio Bwana,
Hebu gusa mwenyewe kitovu chako kwa kidole, alafu sema, kuanzia sasa ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila kiunganishi walichoniunganisha nacho kuleta mateso ndani yangu, kuleta mateso ndani yangu.
kuanzia sasa ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila kiunganishi walichoniunganisha nacho kuleta mateso ndani yangu, kuleta mateso ndani yangu.
Sema, ninaachia damu ya Yesu ikate ile connection, kile kiunganishi, kile kitovu kilichoniunganisha na mateso katika sasa, katika, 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 kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninaachia damu ya Yesu ikate ile connection, kile kiunganishi, kile kitovu unganisha na mateso katika sasa, katika katika kwa damu ya Yesu.
Endelea, endelea kushikilia hicho kidole. Nguvu za Mungu zinafanya operation. Kuna watu wamekuunganisha, kuna namna umeunganishwa na nguvu ambayo haikuruhusu ukaenda, haikuruhusu ukafika mahali. Wanakurudisha kwa sababu wamekuunganisha. Na yule malaika anapita, aliyepita katika nchi ya Misri usiku wa manane, anapita na upanga, anakata yale maunganisho yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ukata mara ya kwanza, na kata Mara ya pili, na kata mara ya tatu, na kata mara ya nne, na kata mara ya tano, kwa jina la Yesu, na kata mara ya sita, mara ya sita.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ewe joka, ewe joka, ewe joka uliopewa kumeza hayo maisha, na kiponda kichwa chako, na sasa ninakatika katika kwa jina la Yesu.
Katika
Yes, yes, yes.
Ndio Bwana.
Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu Mungu anafanya. Usiogope, hata kama unasikia moto, hata kama unasikia maumivu, hata kama unasikia kuna kitu kinavuta, hata kama unasikia kuna kitu kinakutisha, we sema kinakatika. Unatoka katikati yao, na hautoki mikono mitupu, hautoki mwenyewe, hautoki mikono mitupu. Unatoka na kila kitu chako, unatoka na kila kitu cha kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu tunakuunganisha na Mungu aliye hai, na damu ya Kristo, na jina la Kristo, na madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, maana kila aliyemeza mali zangu atazitapika, na mimi nazichukua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru.
Kila aliyemeza ninamnyang'anya, na kila mlango wa shaba umevunjika na kukatika katika jina la Yesu, na kila pingu za chuma zimevunjwa, na mali za gizani ninaenda kuzichukua nikamtumikie Mungu wangu, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe kabisa. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi. Hebu funika macho yako. Tumia sekunde, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia nisifunge kwanza. Kuna operation inafanyika katikati ya mtu. Ni kama unasikia kuna vitu vinapita karibu na wewe. Usiogope. Wanakuachia. Wanakuachilia. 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 Farao anapigwa. Yes. Yes. Glory. Yes. Yes. Wewe usiangalie mtu anafanya nini, wahudumu wapo. Hai. Wanyama waliopewa nafasi ya kukushambulia, wanyama waliopewa nafasi ya kushambulia, nyoka, nge, aina yote ya sura ya wanadamu, wadudu na ndege, inaondoshwa kwako, inaondoshwa, wanaondoka. Huo moto wa Bwana unakula mbele yao, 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 unakula mbele yao. Moto wa Bwana unafanya operation ndani yao, unafanya operation ndani yao, unafanya operation ndani yao. Usiogope kabisa, ni time ya muujiza, ni saa ya Mungu aliye hai, ni saa ya operation. Wewe kazana kutoka, wewe kazana kutoka. Unatoka na utoki mtupu. Utatoka na elimu yako, unatoka na fedha zako, unatoka na mashamba yako, unatoka na nyumba zako, unatoka na kila kitu, ukamtumikie Bwana, maana hujui ni kipi Mungu anataka. Unatoka na ndoa yako, unatoka na watoto wako. Nasema unatoka, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia jioni ya leo, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Usiogope, usiogope. Iko nguvu. Damu kwa mara ya pili, na imwaga damu ya Yesu. Tone ya damu ya Yesu anapita na unafunguliwa, unaachiliwa. Ninaona damu za wanyama zikikimbizwa ambazo zilitumwa kwako, ziliachiliwa kwako ili zikushikilie kwenye madhabahu, uwe mtumwa, uwe mtumwa wao. Leo Bwana asema haraka, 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 haraka. Damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi kutoka madhabahu ya Bwana inanyunyizwa juu yako tena kwa damu ya Yesu.
Ewe nyoka wa zamani, ewe nyoka wa zamani, ewe nyoka wa zamani, msiogope watu wa Mungu. Malaika wa Mungu wako kazini hapa. Rakokosekeramashaka roposeketaramasaya. Ninasikia rohoni mtu aliyevalishwa mavazi ya kumzuia asipate neema na kibali. Ni kama umevikwa vazi chafu. Kiliwa, wanavuliwa, wanavuliwa, wanavuliwa katika jina la Yesu. Ninazungumza na hiyo pete ya kishetani iliyovalishwa katika kidole chako ili kukuzuia usipate ndoa iliyo sahihi. Hiyo pete ya kipepo iliyovikwa kwenye kidole chako katika jina la Yesu. Enyi majini mliomvalisha huyo mwanamke au huyo mwanaume, hiyo pete ya kishetani inayezuia ndoa, inayezuia ndoa ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye furaha apige makofi mengi kwa Bwana. Unaweza ukapiga makofi mengi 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 mengi. Chukua sadaka yako jioni ya leo, mchungaji anapokuombea utakuja kuitoa. Utakapopokea baraka za Bwana utaenda kuitoa sadaka yako baadaye.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, tunakushukuru hata kwa ajili ya jioni hii ya leo na saa hii na wakati wewe Bwana. Tazama watoto wako watakuja madhabahuni pako Bwana kuleta sadaka zao, naomba wabarikie, waonekanie. Gusa mioyo yao e Bwana, gusa mifuko yao e Bwana. Wanakutolea katika roho na kweli, wanakutolea kwa moyo wa furaha, tena wanatoa vitu vyao vya thamani, wanatoa kwa moyo wa hiari. E Mungu wabarikie, uwalinde, watunze, wapiganie. Na hata watakapoondoka mahali hapa Bwana kuelekea kila moja kwenye eneo lake, Mungu usimwache wala usimpungukie, kamjalie neema na baraka. Na hata siku ya kesho e Bwana, tutakapoonana mahali hapa kwa ajili ya ibada ya Morning Glory, Mungu awe pamoja nasi. Na hata jioni e Bwana, tutakapoendelea na semina yetu, ikiwa ni siku ya sita kesho, Baba naomba wawe pamoja nasi. Wabariki watoto wako, walinde, watunze. Bariki hata mtumishi wako ambaye amesimama katika madhabahu hii, Mungu kamuonekanie, Mungu kambarikie. Sifa na utukufu ni zako e Bwana. Tunaamini umesikia maombi yetu haya, na Baba utatenda sasa mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Sema matangazo machache sana alafu tuweze kutoa sadaka zetu. Naomba uketi kidogo, dakika kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati walete sadaka, utalete na yale mahitaji tuliyosema jana. Jana tulikubaliana utaandika mahitaji, mambo yale unayohitaji Mungu akufanyie, utaleta. Amen. Kwa hiyo eneo moja mtaweka sadaka, eneo moja utaweka yale mahitaji, alafu sisi tutayaombea. Mungu akubariki sana.
Nafikiri wote tumesikia tulivyoelekezwa. Sasa wapendwa, basi mahitaji utaleta, alafu sehemu nyingine sadaka, tuweze kumshukuru Mungu wetu. Na siku ya kesho karibuni kwenye ibada ya asubuhi Morning Glory, tunaendelea kama kawaida. Pia kesho itakuwa ni siku ya kumshukuru katika ibada yetu ya asubuhi. Lakini pia jioni tutaendelea na semina yetu kama kawaida. Muda wetu ni ule ule, saa 10:30 tunaanza, saa 12 tunamalizia, saa 1 kasorobi tunamaliza semina yetu. Bwana wabariki sana, niwatakie baraka zake Bwana. Sasa simameni ili muweze kupokea baraka za Bwana, kisha tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu, tulete na mahitaji yetu madhabahuni pa Bwana. Naomba usimame. Tambua kusimama ni vizuri zaidi uweze kupokea baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana na awape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki, walinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wazee wa kanisa, waombaji wote na waimbaji, tuje tumshukuru Mungu mahali hapa. Karibuni kwa sadaka. Wazee wa kanisa, waimbaji, waombaji wote, tuje mahali hapa tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Karibuni sana na Bwana wabariki sana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wapewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa, ni